Vifo sababu ya ardhi. Kwa ambacho we haupo, lakini upo hapa kwa simu na watu wanasikia, nachomwelekeza kamishna ni wale wote walioko nje ile mipaka, lile eneo la nje ile mipaka tuliopita, lile eneo alikuwa kupangwa wala kupimwa. Kwa wale wanapaswa kuendelea na maisha yao. Wale sasa walioko ndani ya eneo lako, wale uliwavunjia. Sasa swali langu mimi na wewe ambalo kama una jibu sasa ufanye, ukirudi Arusha kamuone kamishna, mzungumze. Wale wa nje uliowavunjia tunawafidiaje? Ama sivyo mimi nitaingia mfukoni kwangu kwenye pesa yangu binafsi, itakuwa ni sadaka yangu. Nitawekea wakili, tutafungua kesi ya madai, alafu tukishinda tutauza hiki kiwanja cha kwako tupate hela ya kufidia. Sasa nyumba za watu zimevunjwa, unajua msituone hivi. Mimi na uwaziri huu unaweza na nyumba moja tu Tanzania hapa. Labda mnatuona kwenye TV na suti zile. Lakini sasa mimi hapa nilipo na nyumba hii moja. Niko Arusha hapa kwenye ziara. Nikipiga simu sasa hivi na mke wangu, nyumba kwa inavunjwa, ndio tumelala nje. Labda kwa sababu tu ya nafasi zetu hizi na marafiki nao wataweza kunistiri. Diwani hapa nikimng'ang'ania bado baki hapo sinde da. Lakini ndo maisha ya Tanzania yalivyo. Hivi huyu mtu achana na sasa ndo waziri ndo nani? Huyu mtu kabisa wa kawaida huyu sasa anajirejeshaje pale alipofika? Ni mtihani mkubwa. Kwa mimi nitakuomba ukimaliza matibabu take your time, sababu unasema short notice ni kweli. Utazungumza na kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Arusha, anaitwa Mwamsojo, atakupigia. Mtakuja kasa kitako tuzungumze hawa watu hawa na orodha yao kamishna kwa ameshaandaa tunawafidia vipi. Lakini wito sasa kwa Watanzania wengine wote na maafisa wangu wote nchi nzima, unapopata tuzo mahakamani inakuwa zile siku za rufaa. Siku za rufaa zimeisha, mtu hajakata rufaa, maana yake tuzo inakuwa ina nguvu. Basi kwenye kuitekeleza tufuate taratibu. Una tuzo ya ardhi, nenda kwa watu wa ardhi wakufufulie mipaka. Nyinyi wataalamu wangu wakija, mpelekeni mtu mfufulie mipaka. Lakini la pili, nimeshaelekeza nchi nzima. Kuna clip kamoja kalitembea kama mwanajeshi mmoja analalamika amevunjiwa samu ya Mabwepande. Mimi kale nitumia nikamuuliza mwanajeshi mzima anavunjiwaje? Huyu alifanya ujeuri. Sababu mtu ameshinda tuzo, maana maeneo ya uvamizi yako mengi. Unaweza kujenga sehemu kadhani umeuziwa na mtu na mwenyekiti wa mtaa, kumbe ni eneo la uvamizi. Umepata tuzo, mtu akija kwamba nina tuzo, amekuja na afisa, tumia akili. Siku zote kiwanja ni bei ndogo kuliko nyumba. Kwa kaa naye, pigeni hesabu, kubalianeni, muelewane, mwanze kulipana. Ukichelewa ataweka ile siku zilizowekwa, siku miezi 6, mwaka, miaka 2, kubaliana, mmesainiana, muda ukiisha wale waliomlipa sawa, wasiomlipa atavunja. Lakini tuvunje pale tu ambapo tumeshajiridhisha kabisa kwamba hapa nafanya kitu ambacho hata ukija mbele wewe baba, si tulikuwa siku ile hapa, hata mimi mwenyewe nitapiga simu sema vunjeni. Nimekuja hapo mwenyewe, nimewashawishi watu, watu wanaleta ujeuri. Wako watu ni wajeuri. Mimi jimboni kwangu, fuatilieni kwenye YouTube, waziri mkuu amekuja juzi tarehe 18. Kuna wananchi jimboni kwangu wamevunjiwa, na mimi ni waziri wa ardhi, lakini eneo la mtu na ameshinda kesi. Kwa hiyo tunawataka watu wanaoshinda kesi na watu wanaoshindwa kesi wakae wazungumze, waelewane. Mali zinatafutwa, muelewane. Kweli niliuziwa na mtu, lakini mtu amekuja na haki, mpige hesabu, mkubaliane. Wote ni binadamu, sisi ni Watanzania.